وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. والحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما فيهن، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. والحمد لله الذي أنزل على رسوله الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله تبارك وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى واجتناب ما نهى عنه وزجر، فإن الفوز والفلاح بيد الله جل وعلا للمتقين. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni kama vile ambavyo nahusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul: wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu aidan: liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin. Al-aya. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema pia: al-hajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema al-hajju ashhurun ma'lumat, hija kubwa ambayo ni hija kuu yenyewe, ashhuru ma'lumat, ina miezi yake maalum iliyowekewa, na ni katika hii miezi mitukufu, katika mwezi huu wa DhulHijjah, mwezi DhulHijjah, yani mwezi wenye hija ndani yake. Kwa hivyo hii ndio kipindi chake, huu ndo msimu wake kwa Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema al-hajjul mabrur, hija ambayo imekubaliwa kwa Allah, laisa lahu jazaa, hii haina malipo illa aljanna, isipokuwa mtu atalipwa pepo basi, hakuna namna. Kwa hivyo hija ni amali kubwa sana. Waqad su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu Qila ya Rasulullah, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mal afdal, ni ipi katika amali za dini ya Uislamu iliyo bora kuliko zote? Qal imanun billahi wa rasulihi. Amali bora zaidi ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio amali bora, hakuna tena amali nyingine. Kwa hivyo asitokezee mtu akafanya amali nyingine akiwa na makosa hapo, aidha imani yenyewe hana, kafiri maskini. Ikiwa ni kafiri, basi mbele Allah hakuti chochote, sababu amali hii ndiyo bora zaidi. Hajafanya yeye, amekimbilia kufanya wema mwingine. Lakini muumini mwenyewe pia, sisi yapasa Waislamu tujisahihishe imani zetu, tusome imani yetu, sababu tumeambiwa hii ni amali kubwa kuliko amali nyingine. Al-aqida wa tauhid, itikadi yenyewe ambayo ni ile kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa guidelines za imani yenyewe. Doctrine yenyewe imejieleza yenyewe, misingi na utaratibu wa imani yenyewe, sio kuzaliwa, bali mtu kuzaliwa katika dini aelimishwe pasavyo mipaka ya imani yenyewe, afahamu vizuri. Anaweza mtu akawa anashuhudia sala hizi, anaweza kwenda hata huko hija kwenyewe, lakini la yahsul min shay, lakini hakitokezei chochote katika amali zake hizi siku ya Kiyama, kwa sababu alikuwa na makosa katika imani yake. Lakini thumma qila thumma madha, kisha akaulizwa, ya Rasulullah, ikimalizika hii imani ya kuamini Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndio amali bora kuliko amali zote hizi, kuliko kuhiji, kuliko jihadi, kuliko kufunga, kuliko kuoa, kuliko kuuza, kununua, ni hii amali hii. Qila thumma madha, kaulizwa kisha amali gani ya Rasulullah? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, baada ya imani hii basi as-salatu ala waqtiha, ni mtu kuswali sala katika wakati wake. Zinaendelea, zinaendelea, zinaendelea. Kwa hivyo hizi amali zinatiririka hivyo. Na katika hadithi nyingine ya maulizo akajibu hivyo, akamwambia kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kitu gani? Akasema as-salatu ala waqtiha, kuswali kwa wakati wake. Kisha kitu gani? Akamwambia birrul walidaini, mtu kufanya wema kwa wazazi wake. Zinakwenda zinakwenda. Mwisho katika hadithi hiyo nyingine anasema akaulizwa kisha ipi? Akamwambia aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Allah. Hata jihadi Rasulullah hakuifanya ya kwanza, mali ya kwanza ni imani. Kwa hivyo Mtume swalla sallam hizi amali kama amali amezipanga kwa utaratibu huu, lakini sasa tuko katika kipindi hiki ambacho Allah anasema wal fajr, na hapa na muda wa alfajiri, walayalin ashr, na masiku 10. Walayalin ashr, na siku 10. Allah anakusudia kuanzia siku ya kwanza ya mfungo mosi mpaka siku ya 10, yani siku ya Idi ya kwanza. Hizi ndio siku 10 zinazozungumzwa hapa. Wa nahnu al'an fihinna, na sisi leo tuko katika hizo siku 10. Tuko katika siku ya tatu, nadhani baadhi itakuwa ni siku ya pili, Allahu a'lam. Siku hizi tunakwenda nazo, alimuradi tuko katikati ya siku hizi. Siku hizi ni siku maalum ambazo Muislamu anapaswa kuchunga zaidi katika hizi siku, kwa sababu siku hizi ni siku kama zilivyo siku nyingine kwa kutizama machoni, lakini inda Allah jalla wa ala hizi siku zina hadhi yake, na Allah amezilia kiapo siku hizi, walayalin ashr, na hapa na siku hizi 10. Washafi'i, na anaapa Allah na even number. Even number ni namba inayogawika, namba ya shufa maarufu tunasoma shuleni, namba za shufa, na Allah ametaja hapa washafi'i wal watr, amezileta katika sura ya Hisabati. Na hapa na shufa wal watr, na hapa na witri, yani 2, 3, 5, 7, 9, 11 na kuendelea. Hii ndio witri hizi ambazo ukizigawa kwa 2 hazigawiki isipokuwa itabaki. Hizi ndiyo witri. Na shufa ni zile ambazo ukigawa kwa 2 zinamalizika zote. Mfano wake ni 2 yenyewe, 4, 6, 8, 10 na kuendelea. Allah alikusudia nini? Lakini hapa haikuja wa shaf'in wa witrin, la, hajasema na hapa na any even number au any odd number, no, amesema wa shaf'i na hapa na ile namba ya shufa. Kwani ni moja ya Allah? Mbona huwa ziko nyingi? Wal watr, na ile ya witri. Katika hizi 10 alikusudia ash-shaf'i, siku ya 10 yenyewe, wal watri, na siku ya witri alikusudia siku ya 9. Lidha alwitr almadhkur, witri iliyotajwa hapa ni Ashura, ni ArafahYaum ArafahDay. Hii Allah amezitaja 10 akarejea tena kuzitaja zinazozidi ubora katika 10 hizi, ile ya 9 na ile siku ya 10 ambazo Muislamu anapaswa kuchunga zaidi. Kwa hivyo Mtume swalla sallam hakuacha kuzungumzia hizi. Suila Rasulullah swalla sallam fima rawa hadatha man Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyami yawmi ArafahDay. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na hii funga ya siku ya ArafahDay. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ambayo hii ndio siku yenyewe ya 9, akasema yukaffiru as-sanata al-madiya wal-baqiya. Yani suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyami yawmi ArafahDay. Walimuuliza maswahaba hii funga ya siku ya 9 ambayo ni siku ya ArafahDay, vipi siyami yaumi ArafahDay, siku watakaosimama ArafahDay watu, vipi thawabu zake, ina hadhi gani? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yukaffiru as-sanata al-madiyata wal-baqiya, inapelekea mtu kufutiwa dhambi zake zote za miezi 12 ya mwaka jana na miezi 12 ya mwaka uliobaki, uliopita na uliobaki. Maana yake uliopita haupo, uliobakia ni huu. Kwa hivyo ni miaka miwili funga hii, na hakuna funga ya sunna siku moja yenye nguvu hii. Hata yaumu Ashura ambayo Nabii Musa alayhi salam aliokolewa na kidawa, ni siku nzito zaidi katika watu walinganiaji katika Uislamu. Yaani ni siku ambayo tauhidi ilishinda ukafiri mkubwa. Mtu muovu zaidi katika dunia alishindwa siku hiyo na Nabii Musa alayhi salam, katika dhambi mbaya zaidi ya kujitangaza kwamba yeye ndiye muumba wa dunia hii. Kwa hivyo tendo hili huwa ni kubwa zaidi. Lakini Mtume swalla sallam funga ya siku hii ya Ashura ambayo ni mwezi 10 aliokolewa Nabii Musa kutoka katika makucha na utawala wa Firauni na kutoka katika bara la Afrika kwenda katika bara la Asia, bado thawabu zake Mtume amesema yukaffiru as-sanata al-madhiya, thawabu zake unafutiwa madhambi ya mwaka mmoja, fadhila zake. Lakini hii yaum ArafahDay kwamba ni siku ambayo Waislamu wamewekea tukio la kuwakutanisha watu wote ulimwenguni, ambapo pia wanafanya reflection ya maisha yajayo ikiwemo siku ya Kiyama. Lakini pia ni siku ambayo Waislamu wanakaa pale kuthibitisha wahdaniyat Allahi, monotheism, upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa wanatoka dunia nzima, takriban kila nchi na takriban kila mji. Sasa nchi yetu hii tunatarajia kwamba kila mkoa hatukose wawakilishi, kama ilivyo hivyo kwa nchi nyingine, kwa nchi nyingine. Kwa hivyo ni siku kubwa. Kwa hivyo mtu anafutiwa dhambi zake za mwaka uliopita na uliopo. Kwa hivyo ndugu zangu, ni funga ambayo Muislamu anapaswa kuizingatia sana. Na funga hii iko siku ya 9 ambapo tunategemea ni wiki ijayo itakuwa ni siku ya Alhamis kwa baadhi, na baadhi itakuwa ni siku ya Ijumaa bila shaka. Kwa hivyo hizi ni siku ambazo tuzichunge sana. Lakini vile vile Mtume swalla sallam amesema fima an Abi Hurairah, an Abi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, Mtume swalla sallam katika hadithi hii anazungumzia siku zenyewe zote. Qala Rasulullah swalla sallam, ma min ayamin, Katika hizi siku 360 za mwaka, anasema ma min ayami, hakuna katika siku zote hizi 360 al-amalu salihu fiha, amali njema yoyote ile, al-amalu salih fiha, amali ambayo ni njema katika siku hizo, ahabbu ila Allahi, eti inapendwa zaidi kwa Allah, min hadhihi al-ayyam, kuliko siku hizi. Ibn Abbas anasema yani al-ashr, al-ayyam al-ashr, yani kusudia hizi siku 10, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 10, na sio siku ya kwanza mpaka SikuYaArafah, la, ni siku ya kwanza mpaka siku ya 10. Al-amalu salih fiha, amali njema katika hizi siku 10, ahabu ila Allah, inapendwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Qila ya Rasulullah wala al-jihadu fi sabilillah, ya Rasulullah, isijekuwa hujaangalia vizuri, hata jihadi ya Rasulullah pia itakuwa iko nyuma, iliyopiganwa katika miezi nje ya, katika masiku nje ya hizi siku 10. Qal, akamwambia wala aljihadu fi sabilillah, hata hiyo jihadi katika njia ya Allah thawabu zake haziwezi kulingana na raka mbili katika siku 10 hizi, haziwezi kulingana na qira'at alqur'ani katika siku hizi, haziwezi kulingana na funga ya mtu katika siku hizi 10, bali siku ya 10 haina funga bila shaka, haram. Lakini amali zote zitakazofanywa katika siku hizi, Allah ametoa ofa maalum kwa nani? Allah anasema ulaika hizbullahi, hawa Waislamu ndiyo hasa kundi la Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, jueni kwamba hili kundi la Allah ndilo linalotegemewa kufanikiwa. Wallahu ma'al mu'minin, na Allah yuko pamoja na waumini. Anatafuta kila sababu Mwenyezi Mungu apate kuhalalisha yeye mwenyewe kuwasamehe na kuwaingiza katika janna. Siku moja tunatosha, wala ukipiga hesabu haingia akilini. Ulifanya mtu makosa mangapi mwaka mzima? Kweli siku moja na si siku nzima, ni masaa tu ambayo mtu anabakia katika funga, Allah anafuta dhambi zake zote. Lakini siku 10 hizi mtu anajipinda amali zake, basi amali yake inakuwa bora kushinda jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume SAW amesema haifiki au haianguki chini damu ya shahidi, yani mtu aliye katika jihadul ma'raka, yuko katika jihadi, katika vita, damu yake haigusi chini, illa faqad ghafarahu Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah anakuwa amemsamehe dhambi zake zote zotangulia, sigharan wa kibaran, dhambi zake kubwa na dhambi zake ndogo, anafutua zote kwa sababu tu ya kufa katika jihadi, kufa katika kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah ametuwekea mfano huu katika sura Yasin, anasema wadrib lahum mathalan ashabal qarya idh jaa al-mursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bi thalith. Wapigie mfano watu wa kijiji fulani katika zama za Nabii Isa alayhi salam. Kuna kijiji maarufu kikiitwa Antiochia. Walitumwa watu wawili waende wakapeleke ujumbe wa Nabii Isa kuwalingania watu wa mji ule kufuata Uislamu. Watu wale wakakadhibisha, Allah akaongeza mtu watatu. Pamoja na yote utokezea watu wakakadhibisha. Sasa Allah anasimulia namna ya huyu mtu ambaye aliongezeka hapa. Anasema wajaa rajulun min aqsa almadina, akaja mtu kutoka mji wa mbali, min aqsa almadina yas'a. Allah amegusia geographical distance, ameipa nafasi consideration ya Mwenyezi Mungu, hata ile distance ya kula alikotoka kuja huku Allah amesifu kwa usifu aina yake. Anasema wajaa rajulun min aqsa almadina, na Allah ana maneno kama haya katika suratul Qasas, anasema wajaa min aqsa almadinati rajul. Naam, haya anasema wajaa min aqsa almadina, hii ni Yasin, lakini katika Qasas wajaa rajulun, hapa Allah wajaa min aqsa. Sasa wajaa min aqsa almadina, na kuna nyingine wajaa rajulun min aqsa almadina. Hapa Yasin Allah anasema wajaa min aqsa almadina, na akaja kutoka mji wa mbali, rajulun, kijana, ay mu'minun yas'a. Anasema hata ile spidi Allah pia ametakasa na kuisifu kwamba alikuwa ana yas'a, anaharakia, ameipa umuhimu jambo lile.
Alipofika akasaidia kuwaelewesha watu wa mji, majibizano yakawa makubwa, lakini mwisho wa yote hawakumkubali baada ya kugundua kwamba walilokuja nalo na yeye timu moja, na kwa hivyo anawaunga mkono katika kukadhibisha ibada za watu hawa na kuwaita kwenye dini nyingine ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala nje ya kuabudu masanamu na vitu vingine. Madha waqa'a fakutila, kilichotokezea ni kwamba walimuua, walimpiga, wakamkanyaga na wakamfumua tumbo na machango yote akatoka nje. Qil, Allah anasema qila yadkhulul jannata, yule bwana wakati anatolewa roho, malaika wanamwambia udkhulul jannata, ingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala ya laita qaumi ya'lamun, analalamika anasema lau hawa watu wangu walioniua hawa wengejua hii ingewapelekea kuwa waumini, wengejua nilichopata mimi, basi na wao wengeunga mkono imani hii. Qila dukhul jannata, nenda peponi basi. Hawakujua hii. Anasema bima ghafara li rabbi, kiasi gani Mola wangu amenisamehe mimi, waj'alani minal mukramin, na amenifanya kuwa watu wenye vyeo vya juu kunakokwenda. Kwa hivyo, lakini Allah, habari hii ya jihadi hii aliyoshiriki bwana, Allah amekuja kutubujishia siri sisi, na Mtume swalla salam anatuambia hata hii ya huyu haiwezi kuwa sawa na funga au amali zote katika siku hizi 10. Al-amalu salih, amali njema zozote zitakazokuwa katika hizi 10. Kwa hivyo ndugu zangu, tuko katika wakati wa siku 10 ambao huenda Muislamu akaokoka na balaa kubwa yaumul qiyama kwa kutumia vizuri siku hizi 10. Na ni vizuri sana mtu sadaka yake, zaka yake, funga yake, qiraa Qur'an yake na vitu vingine vyote, kuwafanyia wema wazazi wawili, hizi amali zote kubwa kubwa, basi mtu azifanye katika kipindi hiki, ajitahidi asikose sampuli mbalimbali ya amali njema, kwa sababu kila amali hapa imeahidiwa kwamba itakuwa ni bora na thawabu zake kuliko katika jihadi. Mtume ametuambia illa rajulun, isipokuwa jihadi itakayokuwa na hadhi ni yule ambaye ila rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, isipokuwa mtu aliyetoka kwenda jihadi kwa nafsi yake na muda wake, wa malihi na mali yake, wala yarji min dhalik, na vyote hivi visirudi bishai, chochote kile. Huyo ni mtu aliyekwenda jihadi akafa jihadi. Ama wale waliokwenda jihadi wakapigana, wakashinda, wakatetea dini ya Allah, wakapata hadhi ya kuwa ni mashahid shuhada, lakini hawa mujahidina kama hawakufa katika jihadi hawawezi kumpita Muislamu leo atakayefunga au atakayefanya amali njema katika siku hizi kwa namna yote ile katika mambo mazuri. Kwa hivyo tujitahidi sana, kila mmoja wetu apange ratiba yake nzuri, aweze kufanya amali hizi za kheri kwa upana wake kama amali za kheri bila ya kujali ipi na ipi. Tunaambiwa kuzidisha amali za kheri katika siku hizi 10, jambo la msingi sana. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal fajr wa layalin 'ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, tubu ila Allahi wastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi la ilaha illa hu walladhi inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, walladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallahi maratan thaniya. Zangu na kuhusieni kwa mara nyingine kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ninavyohusia nafsi yangu kufanya hivyo. Hakika tuko katika kipindi cha siku hizi 10. Tujitahidi Kuzingatia haya. Na indhari ni kwamba siku hizi 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza kwa ujumla tu kwamba tufanye MatendoMema, na bila shaka kuna riwaya simulia ubora wa kila siku moja mpaka siku zote 10. Hadithi ni dhaifu na fai kufanywa kuchukuliwa katika hukumu. Hizi siku 10 kinachohitajika ni mtu kuzidisha amali njema, wala hakuna takhsus ya siku 8 kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 8 ya funga maalum, kwamba hizi zinafunga maalum specific, labda siku ya tatu inafunga aina fulani, siku ya kwanza ukifunga sio kitu gani gani. Hii haijathibiti, kwa hiyo tuiache. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu al-aslu fil ibada al-hurma, kwa sababu qawaid za sheria au za usul fiqh zinatuambia kwamba ibada zote asili yake huko ni haramu zote, ila bidalil, mpaka kuwe kuna reference kutoka kwa Allah au Mtume swalla sallam inoteua kwamba hii itakuwa mali ya kutumika kuabudiwa Mungu. Kwa hivyo katika shurut au muktadha wa la ilaha illa Allah ni kwamba wa alla yu'bada Allahu illa bima shar'a Allahu azza wa jalla wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Katika itikadi yetu sisi Waislamu tumeharamishiwa alla yu'bada Allah, asije Allah akaabudiwa kwa ibada yoyote illa bima shar'a Allah, isipokuwa kwa ibada ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu ameiweka legally, kisheria, kwamba hii itumike kuabudiwa mimi wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ibada yoyote utakayoiteua mwenyewe binafsi, huo ni mzigo wako siku ya Kiyama, kwa sababu huna mamlaka hayo, na ni shirki kubwa pia, shirikisha Mwenyezi Mungu katika mamlaka yake. Tashrii au legislature ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu ambayo hajadelegate kwa mtu yeyote. Wanavyuoni katika Uislamu wanapofanya sheria ya Uislamu ina rigidity na flexibility, yani kuna mambo hayajadiliwi, lakini kuna mambo Waislamu wanavyuoni wanaweza kuyafanyia maamuzi, lakini maamuzi hayo huwa sio waonavyo wao, lazima waangalie reference zilizotangulia, wafanye judgment kwa kuangalia vigezo vya sheria. Kwa mfano leo tuna technology na mambo mengine, kuna discovery mbalimbali na mambo mengi yanatokea. Kwa hivyo kuna mambo yanakuja ambayo sheria ya Uislamu haikuyasema huko specific kwamba hiki ni halali haramu, vinachukuliwa vitu hivyo vinaingizwa katika mchakato wa kisheria, wanapata hukumu kule. Kwa hivyo pia huwa haisemi kwamba ni wao kama wao, lakini bado huwa ni Mola wetu, kwa sababu yaliyotangulia katika sheria yanagavana mazingira yote yatakayokuja huko mbele. Kwa hivyo hili tuliangalie kwamba hizi siku 10 zote ni siku za amali njema, lakini suala la funga katika siku 8 za mwanzo, maana siku ya 9 ni yaumu ARAFah ya funga inajulikana, lakini siku ya 10 ni siku ambayo ukifunga ni haramu, ni siku ya sikukuu. Sasa hizi siku 8 zote hizi kufanya amali njema ni bora, ila kufunga kwa maana ya amali njema mutlaq itafaa, kwamba mimi nafunga kwa sababu ni moja katika amali ambayo tumeambiwa ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Siku bora za hakuna siku zina thamani ibada zetu kwenye siku hizo zaidi yake. Kwa hivyo amali njema, saum iko mutlaka, mtu anaweza akaamua kufunga, funga Nabii Daudi alayhi salam, funga tu mtu yote, si lazima kwamba Nabii Daudi funga yangu Nabii Daudi mimi leo nafunga, wewe leo ndo unakula, kesho mimi nafungua, wewe kesho nafunga, hakuna tatizo, mali mutlaq. Lakini asije alla ya'taqida, asije akaitakidi ule utaratibu ambao upo, itakuwa sasa amefanya taqyid, amezifanya ile funga amefanya muqayyad, na hii iko mutlaka, haina. Kwa hivyo hata asiyefunga bado hana kosa lolote katika siku hizo, ikiwa yeye amejitahidi katika amali zake nyingine. Kwa hivyo ni yuko free mtu kufunga katika namna atakayopenda au kufanya amali apendazo mwenyewe, lakini asije akaitakidi kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya. Sema hadithi ni dhaifu, kwa hivyo hadithi dhaifu haichukuliwi kwenye hukumu, hawachukui wanavyuoni. Kwa hiyo na sisi tusichukue hayo maelezo, wallahu aalam. Kwa haya machache, ndugu zangu, tujitahidi sana sisi na watu wa majumbani mwetu. Wakati mwingine tunajitahidi sisi kukumbushana hivi misikitini, lakini kuna ndugu zetu wa majumbani, kina mama na wazazi wetu, ndugu zetu na watu wengine, tukumbushane hivi sasa. Ni vizuri watu katika forum zao, katika Facebook account zao na maeneo mengine, hii watu kuziweka, kila mmoja Awe na taarifa kamili, ajue kuna kitu gani kinaendelea. La'allahu yatadhakkar, huenda naye akakumbuka akafanya hivyo, itakuwa amekumbuka amefanya kwa sababu umemkumbusha. Kwa hivyo wewe sasa utakuwa umefanya zaidi, maana yeye kama atafanya amali njema kwa sababu wewe umemhadithia hivi, amali zake zote na wewe utakuwa unapata atakazozidisha kwa makusudi au kwa muktadha huu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana ansur ikhwana al mustad'afina fi kulli makan. Allahumma rabbana ansur ikhwana al mustad'afina fi Falastin. Allahumma rabbana ij'alhum min as-sabirin wahfazhum. Allahumma rabbana atihim wa atina husna al-khatima waj'alna waj'alhum min ar-rashidin برحمتك يا ارحم الراحمين. Allahumma rabbana ansurhum wa la tansur alayhim. Allahumma rabbana ja'alna min as-salihin برحمتك يا ارحم الراحمين. وتقبلنا وتقبل منا انك انت السميع العليم. بارك الله لي ولكم. ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم.